Zuchu, unajifanya mwanaume sana, sio? Wewe ndio handsome. Sasa huu mwanzo tu. Umenisikia? Umenielewa? Hatuna muda wa kupoteza. Bwai, Dito, Dogo Mwisi, kazi imeisha.
Nguru.
Karibu.
Ah, asante. Vipi?
Poa. Nikusaidie nini?
Wewe ni nani na kwa nini uko hapa?
Mi naitwa Tina. Ni rafiki yake na Sia. Vipi wewe, ni rafiki yake pia?
Mimi ni zaidi ya rafiki na nadhani atakuinform kuhusu hilo. Vipi? Kwani Sia yuko wapi?
Nahisi atakuwa kwa Mama France kule, maana ndo anapenda kukaa sana muda mrefu.
Okay, anyway, kama hutojali naomba ukaniitie mara moja.
Basi sawa, hamna shida.
Oh, Mkunda, za siku nyingi.
Baridi nipangilie.
Vipi? Siku hizi nimepata taarifa kwamba huji kucheki afya yako. Alafu kibaya zaidi, nimeambiwa kwamba hauji tena kuchukua dozi. Tatizo ni nini?
Ushasema maisha yangu. Sasa maisha yangu yanakuhusu nini? Alafu leo ngoja nikuchane kwanza dokta. Japokuwa wazazi wangu waliniacha uniangalie, lakini mimi sasa hivi nimeshakuwa mkubwa sasa hivi na nina dawa zangu ambazo nikitumia zinanipa stimulation. Sasa mimi siwezi kutumia hizo dawa zenu za kipumbavu pumbavu hizo.
Ah, Mkunda, usifikie huko. Hayo maisha unayotaka kuishi yatakugharimu sana. Alafu unaweza ukafikia hata hatihati ya kuweza kupoteza maisha yako. Hebu twende nyumbani basi tukaongee vizuri.
Acha shobo na maisha ya watu, au nikuachie sigara hii utumie kidogo. Acha shobo ndugu yangu.
Nice. Mimi niseme tu asante sana kwa msaada wako, kwa sababu umeweza kunifanya leo nimepata matibabu, na nawaza sana kwamba ingelikuwaje bila wewe, maisha yangu angekuwa wapi? Unajua wewe ni mwanamke wa tofauti sana, na utofauti wako ndio unanifanya mimi nizidi kukupenda zaidi na zaidi.
Max, nakupenda pia. Hata hivyo, matatizo yako wewe ni matatizo yangu mimi pia. Kwa nafikiri nisipokusaidia mimi ni nani mwingine ambaye atakusaidia? Ni wajibu wangu mimi kufanya hivyo.
Pumzisha kidogo.
Eti,
Vipi lakini za huko tokako kipenzi changu?
za huku ni njema tu na mambo yote yameenda sawa, but nilikumisi sana.
Mimi nilikumisi pia, lakini imekuja umekuja kimya kimya hivyo mume wangu, lakini
Unajua kule ambao tulikuwa ni kijijini sana, kwa hiyo simu yangu ikaharibika na ndio maana nimekuja bila taarifa, lakini pia nitaka nikufanyie surprise.
surprise?
Yeah baby.
Kwa surprise gani?
Surprise ya kwanza nimekuja bila taarifa, lakini surprise nyingine, guess what?
What?
Close your eyes.
Natisha lakini.
Hapana.
Okay, fine.
Usifumbue. Usifumbue. Open your eyes. Fumbua.
Wow! It is mine.
Yeah, it's yours.
Thank you, darling. Asante. Kwa usiniambie sasa hivi nitakuwa na simu nzuri kiasi hiki.
Yeah, ndio.
Lakini Max, kwani ni wakina nani ambao wamekufanyia hivyo? Au labda pengine mnadaiana, mna ugomvi? Kama basi mnadaiana, sema tu, mimi niko radhi hata kulipa madeni hayo kwa ajili yako.
Mimi binafsi sina ugomvi na mtu yeyote ule, na wala hakuna mtu yeyote yule ananidai, lakini wale watu sijui ni nini wanatafuta kutoka kwangu. Ilikuwa ni ghafla tu nikashangaa wananivamia. Sasa sielewi shida ni nini.
Siamini kabisa, lakini haina shida. Au ambao walikufanyia hivyo, ipo siku tutajua kila kitu, mambo yote yatakuwa bayana. Basi acha nikuandalie chakula sasa. Utakula nini?
Wewe nipe chochote tu kile ambacho unaona kitanifaa, kwa sababu haujawahi kukosea.
Chochote.
Yeah.
Lakini mpenzi, vipi, huyu ni nani niliyemkuta hapa?
Ah, huyu ni rafiki yangu tu anaitwa Tina na nilimsaidia tu hifadhi kipindi ambacho wewe hukuwepo hapa.
Ndio maana nakupenda, sababu wewe sio mchoyo, una roho ya ukarimu. I'm proud of you.
Okay.
Sasa tunamsaidiaje? Maana mimi ndo nimefika hapa na chumba ndo hiki kimoja, hatuwezi tukaishi watatu ndani.
Mi nafikiri kwamba tuongee naye au ikiwezekana tumpe nauli aende nyumbani, maana kwao pia sio mbali sana, ni hapo tu Mlandizi.
Oh, sawa, wewe ongea naye, mimi nitampa nauli.
Haya mume wangu kipenzi, basi acha mimi nikakuandalia chakula, maana nahisi utakuwa umemisi sana pishi la mke wako, si ndio mume wangu?
Kama umeniona vile, fanya hivyo basi.